Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika iman, fi mithli hadha al-yawm al-azim, katika mfano wa siku hii ya leo ambayo ni tukufu, waqafa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ala al-minbari fi Makkah, alisimama Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika mimbari yake akiwa katika mji wa Makka, fi hajjatihi allati summiyat bihajjati alwadai, katika hija yake ambayo kwamba hija hii iliweza kuitwa ni hija ya kuaga kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Faqala usulan adhimatan min usuli alislam, Mtume sallallahu alayhi wasallam akaweza kuisema misingi ambayo ni mitukufu na mikubwa miongoni mwa misingi inayohusiana na Uislamu. Wa hiya min awakhiri wasayahu allati lam ya'ish ba'daha tawilan, na misingi hiyo aloitaja na kuizungumza Mtume sallallahu alayhi wasallam ilikuwa ni wasia wake wa mwisho. Baada ya hapo Mtume sallallahu alayhi wasallam hakuweza kuishi maisha marefu. Fakad hadhara min ashirki, kwanza aliwatahadharisha umma wake kutokamana na ushirikina. Wahadhara min alqati'ati watadaburi waliktital, akautahadharisha na kuonya umma wake kutokamana na kukatana kama familia na kutengana Waislamu na kupigana Waislamu. Waharama fiha dama almuslimi, akaharamisha ndani ya misingi hiyo damu ya huyu ambaye ni Muislamu, yani isimwagwe damu hiyo isipokuwa kulingana na sheria ya Uislamu. Wa malahu wa irdahu, vile vile Mtume sallallahu alayhi wasallam akaweza kuharamisha mali ya Muislamu na vile vile kuharamisha kukosewa heshima huyu ambaye ni Muislamu. Hatta qala Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, mpaka akasema Abdillahi mtoto wa Abbas, radhi za Mwenyezi Mungu ziwaendee mtoto na baba yake, fawalladhi nafsi biyadihi, na apa kwa yule ambaye kwamba nafsi yangu iko katika mikono yake ambaye ni Allah jalla fi ula, innaha lawasiyatuhu ila ummatihi, hakika huo ni wasia wake kwa umma wake Mtume Muhammadin sallallahu.